Bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye front page na leo tuko na Wagosi wa Kaya kutokea TA Tanga, moja kati ya kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana.
Yes. Mhm. Mm.
Na speaking of Wagosi wa Kaya, wanakwenda kuheshimishwa kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors Oktoba hii 27 pale Alliance Francaise Upanga.
Mm. Uh-huh. Okay. Mm. That's good.
Au sio bwana? Wagosi wa Kaya wanaundwa na Dr. John pamoja na Mkoloni, au sio bwana?
Mm.
Wanaunda Wagosi wa Kaya ambao walifanya vizuri sana way back.
Mhm.
So tuko nao leo kwenye refresh na hapo bwana wanatuelezea namna gani ambavyo kundi lao liliundwa, walikutana vipi mpaka tukaipata Wagosi wa Kaya.
Mm. Okay.
Kwa kifupi, kwa haraka haraka ni kwamba kundi lilianzishwa Tanga, mpaka sasa hivi tumedumu kwa muda wa miaka 22. Tulianza concert Tanga miaka 94 huko 95, 96, kulikuwa na wasanii wengi wakina Mwana FA, mimi hapa Dr. John, alikuwepo Mkoloni hapo, Dani Msimamo na wanamuziki wengi ambao walipata kufanikiwa kwa kipindi hicho. Sasa ilienda baadaye mpaka lile gemu likawa limekata, kwa sababu wote walikuwa wanafunzi. Mimi nilikuwa ni mhamasishaji, nilikuwa sina kundi lolote lile, kwa sababu nilikuwa nawaita watu, tunakutana, na kuwa MC, anaita majina watu wanapanda jukwani mmoja mmoja, watu wanachana, na kabla sijachana wanaambia bwana chana, anza wewe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo kile kizazi kikapita, mwaka kama 98 hivi 99 watu kama wamepotea.
Nani na nani wameshapotea hapo?
Mwana FA aliondoka Tanga, Freddy ambaye ni Mkoloni aliondoka Tanga, mimi Dr. John nilikuwepo Tanga na mpaka leo bado nilipo Tanga. Dani Msimamo naye pia akaondoka, wakina Complex wote wameondoka. Kulikuwa kuna kundi linaitwa Randop, kulikuwa kuna kundi la Steve 2K, wote kwa watu wameondoka. Kwa hiyo kako kutupu. Kwa hiyo Professor J alivyokuja Tanga kufanya kazi kwenye kampuni moja ya simu, na kipindi hicho na harakati za HBC, na ameshatoa ngoma ya Bongo Dar es Salaam na HBC yenyewe kama yenyewe tayari albamu imeshasimama, vitu kama hivyo. Akaamua kuanzisha concert ambayo ilikuwa inafanyika Police Mess. Kwa hiyo kama amechukua vijana wa Tanga wanakutana jioni kama kawaida, game inaendelea. Kwa mimi miaka mitatu kwa tumepoteana na Freddy. Kwa hiyo tukakutana siku hiyo Tanga sehemu moja inaitwa Garden. Tukaulizana bana, vipi za masiku na nini, game linakwendaje? Game inakwenda fresh. Nipe mpya. Hiyo swali mpaka leo nalikumbuka, nipe mpya. Hakuna mpya. Nikamwambia mpya ipo.
Koloni huyo.
Hebu nipe mistari. Nikachana mimi Tanga Kunani, lakini wakati huo mimi nilikuwa nimesha andika mistari verse 2. Umeona? Akafurahi, akacheka sana. Akasema kwa nini usinipe shavu? Huo ndio kwa mpango. Jioni tuliokutana tena kwamba sasa tuanze mazoezi rasmi, akasema kwa nini tusiunde kundi? Nikasema tuunde kundi. Kama sawa basi mimi tuite Wagosi wa Ndima. Yeye Mkoloni akasema kwa nini tusijiite Wagosi wa Kaya? Kwa hiyo katupitisha hilo jina Wagosi wa Kaya. Kwa hiyo issue kaanza mchakato sasa kuja kurekodi Dar es Salaam, ndio ilikuwa ni issue, tukaanza kutembeza kibubu kwa watu, kwa marafiki, kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Roy Elio, kuna brother mmoja anaitwa Rogers Maina, naona bwana, na watu wengine ambao walituchangia, tukaja kwa Master J tukaelekezwa, lakini aliyetuelekeza kuja kwa Master J ni Professor J. Tulikuja mpaka kwa Professor Rudigo hapo Sinza, tukachana. Kumbuka siku hiyo asubuhi getini katusikiliza, baada hapa katuchukua sasa nyinyi mnafaa. Tukaenda kwa Master J tukarekodi Tanga Kunani, ikakubalika, ikapendwa, tukaramba mkataba miaka miwili pale.
Tanga kunani pale, mbona kila kitu pale kimekufa? Tanga kunani pale, mbona maisha pale jama sikitisha. Ishi Tanga lakini kuwa makini, watu wajua mpaka siri zako za ndani. Sijui habari hizi wanaambiwa na nani? Hospitali ya Bombo ya leo ni vichekesho, ukienda pale hata kama utumbo uko nje utaambiwa tu matibabu kesho.
Eh bwana,
Hiyo ni mwaka 2001 hiyo.
unazungumza kuhusu
Kuhusu Tanga Kunani ambayo ndio tumeshaichomoa na ndio ishakubalika tayari. Ilivyoanza kupendwa tu Master J akaona hapa hapa ndio tukapewa mkataba, na sisi ndio waanzilishi wa kwanza kusaini lebo ya MJ Record. Tanga kwa kweli ni kijimji kidogo, na pia kuna mambo ya uswahili si kidogo, lakini habari zake kwa kweli ni kubwa, na mji ule ukavamia kwa papara pale, mengi atakukumba. Ukifika Tanga utatambuaje kama kweli huu ndio mkoa wa Tanga? Utaona wanawake wengi pale wamejifunika mabaibui na mijikanga, waume makanzu barakashia, mkononi tasbihi wanakuhesabia, baskeli ndiyo tele mpaka za wakela wenye magari barabarani. Halafu hali ya sasa si kama ile zamani, ukaenda ovyo tu utauza kila kitu chako cha thamani. Matajiri enzi zile bwana hawana thamani. Enzi zile bwana, mkoa wa Tanga hatujawahi.
Hatujawahi kulalamika sisi hata siku moja juu ya maisha ya Tanga MC. Natoa hoja, msije mkaona mzaa jamani, hivi sio vioja. Kucheka mtacheka, lakini mkoa na doda. Viongozi wetu baadhi yao hawajui hata moja. Vikao vyao mvingi wanakutana mkongeotei, agenda za huko sisi hawatiambii ukweli, promise zao za uongo haziambiiki. Sijui wametuona sisi mabao ama mvisiki.
Lakini pia bwana, tukapata nafasi ya kujua historia ya muziki wao, au sio bwana? Cha kwanza kabisa, wana album ngapi ambazo walisha kuzifanya na ni album zipi ambazo zilipata nafasi ya kufanikiwa kwenye career yao?
Kwa album tuna album tatu ambazo tumezifanya. Albamu ya kwanza ni albamu ya Ukweli Mtupu, tulifanya MJ Production tukiwa chini ya MJ Records kama lebo. Alafu tukafanya albamu ya pili inaitwa Ripoti Kamili, na yenyewe tulifanya MJ Production chini ya MJ Records kama lebo. Alafu baada ya kumaliza mkataba kwa miaka hiyo miwili tukatoka MJ Production pale kwa Master J, tukaondoka tukaenda Bongo Records kwa P-Funk. Tulipofika kwa P-Funk tukamaliza taratibu zote, tukaanza kufanya recording kwa maana ya albamu ya tatu, na tulikuwa tumeipa jina inaitwa Tizauya Kaya.
Maana yake
Kaya ni nyumbani, Tizauya tumerudi. Kwa hiyo Tizauya Kaya tumerudi nyumbani,
ukimaanisha kwamba nyumbani ndio kwa P-Funk ama
nikimaanisha kwamba sasa ujio wa albamu ile pale ni kwamba sisi hapa ni wagosi wa kaya, ni wanaume kutoka nyumbani, tulitoka tukaja mjini.
mlimalizana vipi na MJ Records?
MJ Records ni mkataba, kwa sababu ulieleza mkataba ni baada ya kutengeneza album mbili. Kama tunataka kuendelea na mkataba basi tunaendelea, kama hatutaki pia hatutaki, basi mkataba ulikuwa umekaa wazi hivyo. Kwa hiyo kulikuwa hamna tatizo lolote.
Chuma cha pili, chuma gani kilichoenda ambacho yani hicho na chenyewe ni kati ya vyuma ambavyo ukiviweka kwenye top 5 yenu unasema hichi hapa hiki ha. Ni nga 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 nga.
Baada ya wimbo wa Tanga Kunani, wimbo wa uuguzi, kwa sababu kwenye Tanga Kunani watu waliupokea, na kwa wanaofahamu Tanga na viongozi na mambo yote na ubunifu na kila kitu ambacho kilikuwa katika wimbo wa Tanga Kunani, kila mtu alikubali. Lakini bado kuna baadhi ya watu walikuwa wabishi kwamba hawa labda kwa sababu wameimba Tanga kwao na kila kitu. Kwa hiyo bado kuna watu wengine walikuwa wanatamani kutusikia katika upande mwingine, tukigusa jambo ambalo litamgusa kila mtu.
Wauguzi, wauguzi, daktari na manesi wauguzi, taratibu jamani, haya taonana wabaya, haya wauguzi, wauguzi.
Nyi wauguzi wa afya ni watu muhimu duniani. Tatizo baadhi yenu mna kiburi makazini. Tina mimi mmefundishwa ukaimu moyoni, hamkufundishwa mtukano gonjwa matusi nguoni. Anza na manesi. Nyie manesi mna nyodo, mnataka mgonjwa anyenyekee nyie kama watoto. Kaeni mkijua kazi ya nesi kama wito. Maisha magumu bwana, mmekimbia kwa unesi. Hatikatai kazi kidogo muwe na NTS. Sindano mnatishindilia mpaka tina paizi miguu. Ukiumwa matibabu mazuri lazima ukate cha juu. Mimi naita rushwa, hafu ninaipinga kishenzi. Hii swali inaiuliza Wizara ya Afya. Naomba mnijibu mapema kabla hata sijafa. Kodi za getini hospitali zinafanya kazi gani? Hakuna mafeni, watu wanajipepea magazeti.
Ni historia tunataka tujue, ni mawazo tu alikuja au ni kuna namna mtu alipitia changamoto akaona uguzi au tu mliangalia tu jamii kwa ujumla? Ndugu yangu hapa mninyoshe.
Ni kwamba unajua sisi baada ya kujitafuta tukajipata kwenye Tanga Kunani. Kwa tukaona sasa tutoke nyumbani sasa tuanze kwenda kwenye, tulipanga kabisa tuende sekta, kila sekta tuingie. Kwa hiyo ni moja pia ya idea pamoja pia na matukio ambayo mawili matatu ambayo tulipata kusikia kama hospitali na vitu vingine ambavyo tunavishuhudia, kwa mfano mimi nashuhudia vitu vingine pale na mambo mengine ambayo yalikuwa yanafanyaje yanatokea kwenye jamii. Kuna sekta ambayo sisi tumeiacha sisi kutokuingia kwa sababu ni utamaduni wetu, kwa tumeupanga kabisa kwamba tusibakishe kitu, lazima tupite kila sehemu watu wapate ujumbe. Na ndio maana kuna Ukweli Mtupu, tunazungumzia albamu Ukweli Mtupu hapa, unajua hatujasingizia yale mambo mule ndani. Alafu kuna albamu ya Ripoti Kamili ambayo tukaenda tukafunga mahesabu pale kabisa. Kwa ndio maana sasa hivi ukiniuliza kwamba kwa nini Wagosi wa Kaya hamtoi nyimbo tena kama zamani, si tutoe ipi? Maana unaona tumepita kwenye maisha na mpaka sasa hivi watu wanaishi maisha yale yale.
Traffic habari ni zile zile, wauguzi mambo ni yale yale. Tanga Kunani kuna vitu vimerekebishwa kidogo tu, vingine bado. Kero umeme na maji, kero ndo kabisa, yani umeme ndo kabisa yani. Na ni miaka 22 iliyopita.
Kama ambavyo pia unafahamu ngoma za Wagosi wa Kaya zilikuwa ni ngoma fulani hivi ambazo zinazungumzia sekta muhimu katika nchi. Mfano kama kuna ile ngoma ya TANESCO, kuna ngoma ya wauguzi, kuna ngoma ya trafiki, unaikumbuka ile haya trafiki, dereva ngoja tujaribu kama tutapita na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, trafiki huyo.
So viongozi ama serikali ilikuwa inawachukuliaje? Kuna namna ambavyo pengine washawahi kupata changamoto kuhusiana na ngoma zao ambazo wanazifanya za kusema sekta muhimu katika serikali, kuna changamoto walikuwa wanapata.
Siwezi kusema kwamba tumeshawahi kuitwa. Zaidi ni kwamba hata hizo mamlaka na vitu vingine vyote pia zinafurahi kwa sababu wanaona kabisa kwamba kwenye jamii yetu lipo tatizo fulani, na kupitia sanaa ya mziki hilo tatizo linapata nafasi, watu wanapaza sauti, linasemwa, likisemwa wanalitatua. Ndio utaratibu na namna ndio iko hivyo. Kwa hiyo yanaweza yasiwe yanawafurahisha yote, lakini ndio ukweli ulivyo. Ukweli ndio uko hivyo yani, kwa sababu si hatuwezi kukaa tukaanza kutunga. Yani tumejifungia, tumekaa chini, tunaanza kutunga vitu vya uongo. Kwanza dhambi. Hatuwezi. Kwa hiyo ni ukweli. Mimi nimekamatwa au mimi nina tatizo hili au nimepata changamoto hii au kuna shida hii na hii na hii na hii. Na vile vitu vyote kwa miaka yote mpaka leo bado zipo changamoto na bado hivyo vitu vipo mpaka leo.
Wauguzi wa afya ni watu muhimu duniani. Tatizo baadhi yenu mna kiburi makazini. Tena mimi mfundisha ukaimu moyoni, hamkufundisha mtukano wagonjwa matusi ya nguoni.
Hospitali jamaa, hospitali hizi kila siku jamani kuota mizizi, alafu akaka mtindo mtindo aka jinsi wajazito wale mnavyonyanyasa.
Dereva ngoja tijaribu kama titapita. Yuko wapi? Yuko wapi? Yule pale trafiki bana. Inajua matrafiki nasikia usalama babani. Kabisa. Pia nyie ajali zingekuwa nyingi babani. Hatikatai na wapongeza mnavyotusaidia, ila msibishe mnatinyanyasa mnavyotifanyia.
Wimbo wa trafiki ni mambo ambayo tumekutana nao binafsi. Hata mimi nimekutana nao binafsi mengi tu. Kwa hiyo narudia tena, hatujatunga, hatujamsingizia mtu. Ni vitu ambavyo tumekutana navyo, vipo. Huu ni ujumbe tunaofikisha. Kama na ndio maana hata unajua, yeah, ukisikiliza nyimbo zetu Wagosi wote nyingi tunaizungumzia idara au sekta fulani, tunasema kabisa nyinyi wauguzi wa afya ni watu muhimu duniani, tatizo baadhi yenu.
Sema ukweli unauma.
Kwa hiyo hata ukija kwenye matrafiki nilizungumza, lakini mwisho nilisema mnaothamini kazi endeleeni hivyo hivyo, na mnaothamini rushwa hatuendi hivyo. Ni kweli tunajua askari wa usalama barabarani, bila wao ajali zingekuwa nyingi barabarani. Hatikatai na wapongeza mnavyotusaidia, ila
Wasibishe nini?
msibishe mnatunyanyasa mnavyotufanyia. Mnajua mnalipaka matope jeshi ya polisi, nimsikie mtu anasema nabwata au napiga fix.
Kuna mistari mle nimeimba nikasema kwamba umeme katika mnasema maji yamepungua. Mvua zikinyesha mnasema mashine zimeungua. Sasa msingine najiuliza hivi tulifikia fikiriaje sisi? Kwa sababu ndio michongo unajua ambayo sasa ambayo ipo yani.
Siwezi kusema eti I'm not sure. Huu ujumbe uwafikie TANESCO na NUA. Ukweli kwamba huduma zenu zinasumbua,
Balaa la umeme na maji linavyotukera, tukanena mwasema twaiba ngonjera. Hakukanagiza kunywa maji ya mifereji. Taturaga jamani sio vizuri.
Lakini pia wametuelezea namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa burudani Watanzania watakaofika pale Alliance Française Oktoba 27, kuzikumbushia enzi kwa ajili ya kuja kuenjoy burudani.
Okay. Okay. Kukumbuka kukumbushia enzi. Okay.
Wagosi wa Kaya.
na nadhani Watanzania na watu wote na mashabiki wote ambao walikuwa wanafika kwenye show za Bongo Flava Hana, wote wamekuwa mashahidi, wanaona namna gani zile show zinavyofanyika na live band. Ni mizuka hujawahi kuona. Sisi wenyewe kwa kweli mazoezi tu tunaona tunatamani iwe kesho. Yaani mimi hapa nina marafiki zangu wengi wako hapa, au marafiki zangu wengi wako hapa, kila mmoja ananiambia bwana, wanaanza lini kuuza tiketi? Wanaanza lini kuuza tiketi? Yaani wanaulizia. Watu wanaulizia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwahakikishia mashabiki kwamba hii nafasi ni nafasi nzuri. Moja, hatujaonana muda mrefu sana. Mbili, Itakuwa ni wakati mzuri wa kuonana. Lakini tatu ni burudani pamoja na surprise. Kwa sababu ya surprise, kwa hiyo hata tukitoa hapa au tukifanya hapa haiwezi kuwa surprise. Surprise ipo pale Alliance Francaise tarehe 27 Ijumaa, milango saa 1 kamili usiku imeshafunguliwa.
Kitu kikubwa unajua, unapoheshimishwa maanake ni kwamba umepewa heshima kubwa sana. Na Sugu siku zote amekuwa ni mwanaharakati na ni mtu ambaye hakubali kushindwa kwa chochote kile ambacho anachokifikiria, yeye anaona kabisa kitakuwa sawa. Na naamini kwamba kabla hajatenda alishawaza, na baada ya kuwaza akaamua wazo lake aliweke mezani. Alishapima, amenyosha rula, ameona hiki ni kitu kizuri sana. Kwanza watu wanapata nafasi ya kuja kuona miziki kwa kutumia live bendi pale, na ni nafasi nzuri sana kwa watu ambao kuna wengine kipindi kile walikuwa wako form 2, wengine walikuwa wako chuo, wengine walikuwa wako wapi. Unajua sisi tunafurahi sana kwa sababu viongozi wengi ambao wako kwenye maofisi, wengine ni mawaziri, wengine wako wilaya, wengine wako mikoa, wengine wako hivyo, unaona, wengine wabunge kabisa ambao kipindi hicho sisi tunaimba, wengine walikuwa wako shule. Umeona? Kwa hiyo ni nafasi moja kubwa kwetu sana sisi na tunaiheshimu kwa Sugu katika kuandaa tamasha hili. Kwa hiyo watu waje kwa wingi sana pale.
Na hao viongozi
Na hao viongozi tunawakaribisha pia waje.
Kwa kiza tunapewa sana hela feki. Hip hop mziki kwa mafundisho shikiki. Dr. John aka Serious tonge kubwa Dereva text na kazi, no mistake na kazi, kazi ni kazi memzazi, no na wapi kama dazi eh? Na
Nkakodishwa na maofisa,
suti ya kufa mtu kiatu cha kupangusa
moyo wangu ukaridhika, nikajua watanilipa.
pamoja na bling bling, kumbe za changoma. Sasa ba mitaa samora wameshapora, duka la bohora, piga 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 sasa nawe wapi gari haiwaki, yeah. Likawaka kufika.
Wacha.
Kwa hiyo tunaweza tukawaelezea watu kidogo mpaka vyombo tulivyovipata sisi hapa. Ndio mheshimiwa. Karibu. Sogea kidogo hivi, sogea kidogo hivi. Ulikwenda nje, umerudi kimya kimya, nimekupokea airport. Nini tatizo? Mbona hujatuaga bana?
kwanza niliweke wazi tu kwamba unajua kimya kingi kina mshindo.
Kivipi?
Alafu na sio kila jambo likifanyika ni toa taarifu. Mambo mengine ni surprise.
Okay, sasa umekwenda Russia kwa ajili ya kutatua tatizo letu la umeme. Nini ambacho kule umejipatia kwa taifa hili?
Kuna tafiti zinamalizikia, lakini niweke wazi tu kwamba kuna kifaa ambacho duniani hakuna, tunacho sisi tu, Direct Express.
Kinaitwaje hicho kifaa? Kinaitwaje hicho kifaa? Direct Express.
Ndio.
Kina volti ngapi?
Hesabu idadi ya bodaboda na msuguano wa watu wanavyopita Kariakoo na kwenye Nyayo.
Vinahusiana vipi?
Ni volt nyingi sana, ni panel string trees.
Okay.
Kwa hiyo hili tatizo linakwenda kumalizika, linakuwa historia. Tunataka mpaka samaki chini ya maji wapate taa.
Asante. Asante.
Bongo Flava Honors msimu huu sio kuondoka. Ni msimu na jukwaa lililojaa mambo mengi sana wewe. Hatari, amini kwamba niko na wazee wameniburudisha na kunifurahisha. Naitwa Due Santana, D120 ni follow Instagram Due Santana. Sasa Daiso Stores ni maduka ya nguo yanapatikana Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi, Esma Dangote na kuona mamangu.
Bwana, so ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia leo kwenye front page.
Refresh.